Mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Clatous Chota Chama, ambaye kwa sasa ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Yanga, ameelezwa kuongezeka ubora wake maradufu zaidi ya hapo awali alipokuwa akichezea klabu ya soka ya Simba Sport Club. Na hii inatokana na uwezo wake mkubwa aliouonesha hivi karibuni katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Katika moja ya mchezo uliochezwa kati yao Yanga Sport Club na Vital'O FC, ambapo mpaka dakika 90 zinamalizika, Yanga Sport Club iliibuka na ushindi wa mabao 6-0, huku Chama akiwa amehusika katika mabao matatu. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema aliondoka na hat-trick ya assist. Na thubutu kusema ni uwezo wa hali ya juu sana. Bila shaka inawezekana bado kuna mtu ambaye anambeza Chama kwa uwezo huo, lakini nadhani akikutwa na wenye Yanga yao wanaweza kumuuliza Chama kuwa na hat-trick ya assist, we huogopi? Lakini pia hiyo kama haitoshi, uwezo wa Chama msimu huu unaelezwa kuwa tishio zaidi kutokana na Chama kuonekana katika mazingira ya gym akiwa na trainer wake, akionyesha dhahiri ni kwa namna gani msimu huu amedhamiria kufanya makubwa zaidi. Japo kama ilivyokuwa desturi ya baadhi ya mashabiki kuwa na kasumba ya kumdhihaki au hata kumtusi mchezaji wao anapokuwa amesajiliwa katika timu nyingine, basi hata Chama naye amekutana nalo hilo kutoka katika timu yake ya zamani ya Simba Sport Club. Baadhi ya mashabiki wa Simba walipokuwa au wanapokuwa wanaulizwa kuhusu Chama kama je, kuondoka kwa Chama kuna hasara yoyote kwa timu au la, wengi wao wamekuwa wakisema hamna hasara yoyote kwa sababu Chama kashazeeka, huku na wengine wakienda mbali zaidi kwa kusema yule kilema sisi wa kazi gani, au yule Chiba sisi atatusaidia nini? Zaidi wamekuwa wakimsifia sana mchezaji wao mpya ambaye inasemekana ndio mrithi wa Chama na si mwingine, huyu ni Deborah Fernandez. Maana wanadai kwa uwezo alionao Chama hana chake kabisa, wala hawana cha kujuta wala hawana cha kupoteza. Hivyo kumkosa Chama kwao si tatizo lolote na wala hawana cha kupoteza. Lakini cha kushangaza ni tofauti sana na kile ambacho kipo katika vichwa vya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, maana wao binafsi Chama wanampenda na wanamwamini. Ndugu mtazamaji, wewe binafsi ni nini maoni yako juu ya hiki kinachoendelea kuhusu Chama? Na kuomba dondosha komenti zako hapo chini, tuambie ni nini mtazamo wako. Lakini ndugu mtazamaji, kama bado hujasubscribe, na kuomba subscribe sasa channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Utaona kikengele cheusi, utabonyeza pia. Mpaka hapo sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.